Vipi mwanamichezo, kokote pale ambapo unatutazama kupitia SQF TV, hii ni SQF Michezoni. Karibu tujizane ya kimichezo ambayo yamejiri katika viunga mbalimbali vya kisports. Hapa ndo sehemu ya msingi ya kuweza kutazama hayo ya kisports. Mimi ni Boniface Allen, bwana fundi. Kubwa zaidi bwana, tuanzie hapa Arusha. Yapo mengi najua kuna mechi zilizopigwa weekend, Simba na Yanga. Tukashuhudia Yanga akiendeleza ubabe mara nne mfululizo anaifunga Simba. Lakini kabla tujaenda huko na kile ambacho kinatarajiwa kujiri katika vilabu hivi viwili ambavyo vitakuwa na michezo leo, kubwa zaidi tuanzie hapa Arusha ambapo rasmi ligi daraja la tatu ngazi ya taifa mkoa wa Arusha inakwenda kuanza kutimua vumbi rasmi na tayari timu zimeshathibitisha kuweza kushiriki. Umeona bwana eh? Timu zimethibitisha kuweza kushiriki ambapo taarifa kutoka chama cha soka Arusha mjini ama kwa ujumla, kwa mradhi, kwa ujumla taarifa kutoka ARFA, chama cha soka Arusha kimetangaza rasmi ligi daraja la tatu ngazi ya taifa mkoa wa Arusha inatarajiwa kuanza Novemba 2 mwaka 2024. Zaidi ya timu 10 zimethibitisha kushiriki ligi hiyo ambapo kiundani zaidi hebu tupate nafasi ya kupata taarifa hiyo kupitia kwa Obedi Molel. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano pale ARFA. Yeye anatuelezea ni namna gani ambavyo ligi itakwenda na maandalizi kwa ujumla kuelekea ligi hiyo ambayo inataraji kuweza kuanza kutimua vumbi Novemba 2. Sio mbali, sio mbali. Kwa hiyo tupate nafasi ya kuweza kutazama kile ambacho kinasemwa kutoka chama cha soka mkoa wa Arusha ARFA.
Kwa majina naitwa Obedi Joseph Molel, mwenyekiti wa kamati ya mashindano mkoa wa Arusha. Leo tulikuwa tuna kikao na vilabu ambavyo vimethibitisha kushiriki ligi yetu ya mkoa, ambavyo hadi sasa tumekuwa na vilabu 10 ambavyo tayari vimesharudisha fomu, na leo tulikutana kwa ajili ya kuweza kuongea namna ambavyo msimu huu ligi yetu itaenda kuboreshwa. Na sambamba na hilo, ndani ya hizo timu 10 wote wameridhia kwamba sasa ligi yetu itaenda kuanza rasmi tarehe 2 mwezi wa 11 2024. Lakini sambamba na hilo, kama ilivyo kawaida, huwa tunakuwa na pazia la kufungua ligi yetu kwa maana ya kukutanisha bingwa wa FA pamoja na bingwa wa ligi ya mkoa msimu uliopita. Kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, timu ambayo ilikuwa ndio mabingwa wa mkoa kwa kipindi hiki hawajashiriki kwenye ligi yetu. Kwa hiyo nafasi ya kwenda kuzindua ligi yetu imeenda kuchukuliwa na timu ambayo ilishika nafasi ya 4 kwenye mzunguko wa kipindi kile cha 2023. Kwa hiyo ligi yetu ya mkoa itazinduliwa tarehe 30 kati ya timu ya Monduli Coffee ambao ndio mabingwa watetezi, lakini watakutana na timu ya Future Star kwa ajili ya uzinduzi huo, na itafanyika tarehe 30. Uwanja tutatangaza hapo baadaye, kwa sababu tuko kwenye mikakati ya kuendelea kupambana kupata kiwanja bora ambacho itaenda kutumika kwenye mechi hiyo. Lakini sambamba na hilo pia, kwenye kikao chetu cha leo tumejaribu kuongea na viongozi wa vilabu na kusisitiza juu ya swala la umri, kwa maana kwamba kama tunavyofahamu ligi zote za mkoa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, maelekezo na kanuni ambazo tunapewa na shirikisho letu la mpira Tanzania kwa maana TFF zinatuelekeza tusimamie mashindano yetu yote ya mikoa kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20. Kwa hiyo lengo kubwa la kikao cha leo ilikuwa ni kusisitiza hilo, ili wanapokuwa sasa tunapoenda kutengeneza leseni, tunapoenda kukagua fomu zao, pale tunapoona tuna tashwishi, basi wakae wakijua kwamba hatutasita kwenda kuondoa mtu ambaye tunaona huyu amevuka kiwango kile ambacho tumewekewa cha umri.
Mwenyewe naitwa Kasim Sefu, mwalimu wa Sports Club. Ndio msimu wetu wa kwanza tunashiriki ligi ya mkoa wa Arusha, tunaipanga vizuri vya kutosha, tuna kiu yetu kubwa kufanya vizuri kwenye ligi ya mkoa wa Arusha kama tulivyofanya vizuri kwenye ligi ya daraja la 4 Arusha mjini.
Kwa hiyo tuko tayari, maandalizi yamepata kutosha, wiki 6 tumepata maandalizi. Kwa hiyo tunasubiri ratiba tu itoka kwa jinsi ligi inaanza lini Arusha mjini.
Malengo yenu kama yeye ni
Of course kwamba kila mtu anaingia kwa mashindano lazima kuna malengo. Sisi tuna malengo yetu ya kwanza, tumeseti kwamba timu iweze tuweze kuchukua ubingwa wa mkoa wa Arusha kuelekea kupiga hatua nyingine, kutangaza taasisi kwa ujumla, na vile vile ile platform kwa wachezaji kujitangaza, kujulikana. Hivyo mpira sasa hivi ni ajira na sio timu yetu kama jinsi ilivyo, 90% ya wachezaji wetu ni wanachuo. Kwa hiyo ni nafasi kwa vile vile kuonyesha kipaji chao kupitia mpira wakiwa machuoni au mashuleni.
anza kwa majina.
Asante. Kwa jina naitwa Josephat Chacha, ni manager Upendo Friends Sports Academy. Ni msimu wetu wa pili sasa katika ligi hii ya daraja la tatu ngazi ya mkoa. Maandalizi tunaendelea vizuri, tunafanya maandalizi kwa ajili ya ligi yetu ambayo tumeambiwa tarehe 2 mwezi wa 11 inaanza. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri. Nadhani last time tulikuwa washindani, tulikuwa katika moja ya timu 4 ambazo zilikuwa juu. Tulikosa nafasi ya sita bora, ilikuwa ndio malengo yetu, lakini kwa sasa malengo yetu yamebadilika kidogo. Sasa ni kuchukua ubingwa wa mkoa. Kwa hiyo tuna vijana kama unavyojua akademi yetu mpira unawekwa chini. Kwa hiyo nadhani watakuja kuona burudani ambayo tutakayoitoa, lakini pia burudani hiyo itaambatana na ushindi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana fansi wetu na fansi katika ligi hii ya mkoa.
Yes, ni muda mwafaka wa kuweza kufuatilia kiundani kuona hii ligi yetu itakuwa vipi, ushindani utakuwaje. Tuna timu nyingi sana katika mkoa wa Arusha. Kuna timu ambazo zimekuwa nikiona zinajitoa sana, timu kama Nyota wamekuwa wakijitoa kweli kweli, na timu nyingine nyingi. Arusha City tumeona matunda yao ya kuweza kujitoa, sasa hivi ni moja kati ya timu ambayo inatajwa na inafanya vizuri katika mkoa wa Arusha na timu nyinginezo nyingi ambazo hapo sijaziorodhesha. Bana, tukiachana na hilo tuelekee katika kile ambacho niligusia hapa awali kwamba timu zetu hizi mbili kubwa hapa nchini zimeshuka dimbani weekend ya wiki iliyopita, lakini mara baada ya ule mchezo bwana, mengi yanazungumzwa, mengi, kila mtu anavutia huku, refa alipendelea, mengi yaligusiwa, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho kilizungumzwa, ingawa kilizungumzwa na moja kati ya wazee wa klabu ya soka ya Simba, yeye ni kinukuu kile ambacho alikisema, anasema kitendo cha GSM kudhamini vilabu 8 ina maana kabla ya ligi kuanza Yanga anakuwa na alama mkononi. Umeona bwana, hayo ni maneno ya mzee huyu. Tunatoa wito GSM ajiuzulu. Pia viongozi wetu wa Simba makao makuu na nchi nzima tujitoe katika ligi, maana hii ligi tunaijua ni ya Yanga. Haya ni maneno ambayo aligusiwa na huyo mzee wa Simba, alafu nikasema sio mbaya tuweze kushare. Inakuwa ni ngumu sana kuweza kumuelewa mzee kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna hoja ambazo zilitokea baada ya hapo kwamba mbona Azam anadhamini vilabu vyote, Azam wanadhamini vilabu vyote, mbona wasizungumzie klabu ya soka ya Azam FC na kwa vipi? Umeona, hiyo ni moja kati ya hoja za wadau ambazo zilitoka, lakini pia vitu vingine vingi vilizungumzwa. Kingine ni kwamba Simba inadhaminiwa na GSM. Hapo ni moja kati ya hoja ambayo pia imetolewa na watu wengine wengi, lakini imekuwa ni jambo la kawaida pale ambapo Simba na Yanga inacheza, mara baada ya mchezo lazima kauli ziwe nyingi. Kila mtu anataka kuvutia kwake, kuona mwenzake alikuwa na makosa na nini, hivyo. Hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa. Kikubwa tugusie sasa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Baada ya Simba na Yanga kucheza weekend iliyopita, timu hizo zinashuka dimbani katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tanzania Prisons anakuwa nyumbani pale Mwanza, pale Mbeya, kwa mradhi, pale Mbeya katika dimba la Sokoine kuweza kuikaribisha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi nyingine ngumu ya kuweza kuitazama, na rekodi zinaonyesha kwamba mechi ya mwisho kukutana katika dimba lile la Sokoine, klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kuweza kushinda kwa magoli 3-1. Kwa hiyo leo Simba wanatajwa kwenda kuendeleza uteja kwa upande wa klabu ya soka Tanzania Prisons, yani kuendeleza kupata matokeo mazuri kutokana na rekodi ya Simba msimu huu, mbali na kupoteza mechi hiyo moja dhidi ya klabu ya soka ya Yanga, lakini wamekuwa katika performance nzuri. Kuna sare dhidi ya Coastal Union, lakini mechi nyingine zote zilizopita walifanikiwa kuweza kushinda. Kwa hiyo ni mechi nzuri ya kuweza kuitazama.
Kwa ujumla matokeo ya mwisho Simba alifungwa goli 2-1 na klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo endapo leo Simba akifanikiwa kupata matokeo mazuri dhidi ya Tanzania Prisons ugenini, basi itakuwa ni kulipiza kisasi cha msimu uliopita ambapo walipoteza kwa magoli 2-1. Kama tunakumbuka, bwana mdogo Samson Bangula alicheza vizuri sana katika hiyo game iliyopita na ndo alifunga magoli mawili ya Tanzania Prisons, huku goli moja likifungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Huyu ni mchezaji ambaye sasa hivi hapati sana nafasi. Mwalimu amekuwa akiamini sana wakina Kagoma, wakina Okejepha, Debora Fernandes Mavambo wamekuwa wakiaminika mbele ya mchezaji Fabrice Luamba Ngoma. Lakini mechi nyingine ngumu ni mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Hii JKT ni timu ya wakongwe, wakina Hassan Dilunga wako kule, wanasakata kabumbu, wakina John Raphael Bocco Adebayo wanacheza leo na klabu ya soka ya Yanga. Mechi inapigwa majira ya saa 1 usiku. Ni moja kati ya mechi ambayo nzuri ya kuweza kuitazama. Je, Yanga wataendeleza ubabe wao kwenye ligi? Bado hawajapoteza mechi yoyote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mechi ya kuweza kuitazama. Mara ya mwisho timu hizi zinakutana, game ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Kwa hiyo leo mvutano utakuwa mkubwa kweli kweli. JKT Tanzania ikiwa na wakongwe wake wataweza kuizuia Yanga au vipi? Na moja kati ya rekodi mbaya ambao wanao JKT Tanzania, walipocheza na Yanga ugenini walikung'utwa magoli 5 na kocha huyu huyu Miguel Gamondi. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana kuweza kuitazama. Tano zitajirudia au vipi? Ni kitu ambacho tunakwenda kusubiri katika siku ya leo. Bana, mengi zaidi ya kimichezo tuendelee kuwa na SQF TV kupitia SQF Michezoni. Langu jina ni Boniface Allen Bwana Fundi, twende sawa.